Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito, ni mazito, ni mazito sana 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 yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, na watu hapa bwana wamekuja na kuweka mezani hii issue ya Tiffah. Issue ya Tiffah kusema kwamba nampenda sana babangu, nampenda sana babangu, ndo kipenzi changu pekee, ninampenda mno. Ndo lakini pia kipenzi cha bibi, kipenzi cha anti, kipenzi cha mama, kipenzi cha Nilani brother wangu, kipenzi sijui cha nani. Akasema sina dada yangu wa kumpenda, lakini nahitaji sana kupata dada. Sasa hicho kitu watu wamekizungumza na kuona kama vile Zari ndo ametumika kwa Tiffah. Kwamba bwana amemwambia Tiffah ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi, alafu tutume hii voice kwa babako. Unaona bwana. Sasa Tiffah anasema hana dada yake, lakini anahitaji sana kupata dada yake, anahitaji sana kupata dada yake ili waweze kupendana. Anasema japo wapo kina Taraji, kina Taia, na wapenda na nini safi, lakini wale ni mabinamu. So Tiffah anahitaji dada kutoka kwa wazazi wake. Unaona bwana, Tiffah anahitaji dada kutoka kwa wazazi wake. Sasa mimi nitakuwekea hiyo voice alafu nitakuja tu discuss hapa kidogo.
Hi guys, today I'm going to be talking about my dad. It's really sure. I love my dad, my family, my brother, my sister. I don't have a sister, but I really want a sister. But I actually do have a sister, Taraji and Taya. I love my dad so much because he's the one I only love, and he's my love to me. He's my love, he's my brother's love, he's everyone's love, he's Bibi's love. I love all my family and my dad and Bibi.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, unaweza ukaona hapo, na watu wanalalamika sana. Watu wanasema kwamba Zari Boss Lady anamtumia mtoto katika mahusiano yao. Kitu ambacho watu wana mind, na watu wanasema ingelikuwa ni vyema zaidi, huyu mtoto akakua kama mtoto na sio kuanza kumtumia katika mambo yao ya mapenzi. Unaona bwana. Sasa huyu hapa anasema kwamba nakataa, nakataa tena nakataa haswa. Haya maneno sio ya Tiffah, haya maneno ni ya Zari the Boss Lady kamwezesha Tiffah. Huyu akaja akasema Zari hata kwa kumnunua atamnunua kwa kwamba Zari hata kwa kumnunua atamnunua kwa pesa yoyote, Mondi arudi. Huyu akaja akasema stop cheat propaganda nye, Tiffah has your phone and she recorded herself. Huyu akaja akasema kwamba umesikia sauti ya Zari hapo, kwa sababu kwamba kwani kakwambia anamtaka huyo Mondi, kashawaachia mwaka wa 5 huu, pambaneni na ukame wenu. Huyo akaja pia akasema kwamba pelekeni chuki kule, Zari kasha move na maisha yake. Anasema mtoto anasema kwamba mtoto wanalea tu mtoto na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba peleka utaira wako kule, unafikiri huyo ni nyumbu kama mtoto wenu. Anafika mpaka la 7 hata kuandika hajui, kazi kuwa na midomo midomo tu. Kwani huoni Tiffah kaanza kutumia simu toka mchanga. Yakaja akasema kwamba wewe ni mpumbavu kweli. Amtake na kaolewa. Sasa hivi anasema huyo Diamond Platnumz hadi leo hajaoa. Kama alikuwa anamtaka si angemrudisha zamani tu. Yakaja akasema kwamba angelikuwa anamtaka wala asingejiachisha na wanaume wengine kwamba wala asingejiachia na wanaume wengine hadharani hadi kuolewa. Anasema kwamba wanamtaka wanaomtaka hadi kumroga na kukubali kupangwa foreni mafichoni, mnawajua, ila mnaona aibu kuwataja humu. Okay. Huyu akaja akasema kasheshe hii, ila Zuchu bora apate wa kiume tu, maana akizaa wa kike hachelewi kutuletea amone. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba ndo atazaa mtoto mzuri kuliko wote, kwa sababu kwamba umeona Yani ndo inavyokuaga, maana hana baya, hana ubaya huo. Huyu akaja akasema umenikumbusha mbali ulivyosema umwona. Okay, anasema kwamba umenikumbusha mbali ulivyosema omwana. Anasema ila kweli combination ya Zuchu na Nasibu wazee wa kiume tu hatutaki. Kwamba wazae wa kiume tu hatutaki. Anasema nimekumbuka Kuki alivyokuwa mdogo. Do. Huyu akaja akasema kwamba usikute mama yake mayai yamefika mwisho, hawezi pata tena. Akaona kwa baba inafaa, maana bado yako. Anasema kwamba atuchagulie yeye tu, anataka kwa Hamisa au kwa Zuu. Okay. Kwa sababu kwamba Tanasha only ndio anayeweza kuzaa msichana na akafanana na Tiffah, otherwise hao uliowataja no way. Do. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba pole sana juu haiwezi kutokea hata kwa ndoto Tanasha kuzaa tena na Diamond Platnumz. Tiffah kama anataka dada yake yeye apambane na mama yake. Huyu akaja akasema na akizaa dume tena anafanana naye, kwamba afanane naye yeye mwenyewe atamrudisha tumboni. Huyu akaja akasema haya sasa Chibu akazae na Tanasha Donna Oketch, utanishukuru baadaye. Naona bwana, so watu wanamwambia kama Tiffah anahitaji dada na Zari the Boss Lady labda hawezi kumpatia dada, basi inabidi sasa Diamond Platnumz akazae na Tanasha Donna Oketch kwa mara nyingine tena. Kwa sababu kwamba kwa hiyo yeye ni chombo cha kuzalia Simba tu, azae bila mahusiano. Wewe kama nani unamchagulia Simba pa kuzalisha? Mtu hata akumbuki Simba aliwahi kumposti mwisho mwaka gani alafu amzalie. Watu wanataka ndoa, wamechoka kukua baby mamas. Haya bwana, huyo anasema kwamba nimedata hapo kwa bibi tu. Huyo akaja akasema Zuchu bora azae wa kiume, maana sura yenyewe ya babake, kizaa wa kike sijui itakuwaje. Huyo akaja akasema basi ndo baba kashapenda, ukitaka lia. Huyo akaja akasema sasa kwani baba mbaya? Unafikiri wa baba wote ni wabaya? Yakaja akasema kwani Zuchu ana ubaya gani jamani wa sura, eti mpaka sizae mtoto wa kike atakuwa mbaya.